Na msururu mpya wa uhalifu umechipuka katika kaunti ya Kisumu baada ya genge lenye silaha butu hususan mapanga na pikipiki kugeuza jiji hilo la ukanda wa Ziwa Victoria kuwa kitovu cha ujambazi na mauaji au vilema wa uhalifu. Mtazamaji, na anavyoripoti sasa hivi mwenzangu Ouko Hokusa. Sasa baadhi ya wakazi wanatishia kuchukua sheria mikononi mwao iwapo polisi hawatawajibika.
Katika mtaa wa Nyamasaria ya kaunti ya Kisumu, mwelekezi wetu alitupeleka nyumbani kwa Lydia Atieno. Kakake mkwe Lydia alizikwa Bondo, Siaya wiki mbili zilizopita. Stephen Ochieng aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga alipatikana ameuawa punde baada ya kutoka kwa kakake Dago kwenda kununua muda wa maongezo.
Walimgonga kwa kichwa hii side. So we thought ni kisu ilimdunga. Kufanyiwa postmortem ikapatikana aligongwa na nyundo.
Jirani yao Isaac Ouma pia alivamiwa mwezi mmoja uliopita akielekea nyumbani.
Wakanivamia, wakajaribu kuninyang'anya pikipiki, nikaamua kuachia pikipiki, lakini bado waliendelea tu kunikatakata na panga. Na bahati mzuri mtu wa pikipiki ingine alitokea, sijui alitokea wapi, but huyo ndiye alikuja akanisaidia, ndiye akaniokoa akanipeleka hospitalini.
Hata Jeremiah Otieno mwenye umri wa miaka 17 alikumbana na wavamizi watatu wenye pikipiki. Kilomita 3 kutoka hapa, Monica Atieno alipatikana na mjeraha mabaya mnamo Mei 27. Inaaminika alishambuliwa usiku akielekea nyumbani.
Sasa kenye ilimfanyikia mpaka wa sasa bado ni story kwangu, sijaelewa.
Genge lenye silaha na pikipiki limevuruga amani Buoye, Orongo, Molem, Kasawino, Kiboswa, Kaloleni na maeneo mengine karibu na chuo anuai cha Akado pamoja na Dubai Complex kuwa vitovu vya uhalifu.
Hatuwezi toka saa 3, saa 4, na sisi biashara yetu inaendelea saa 4, saa 3. Hatuwezi toka hiyo masaa, itabidi tufunge mapema.
Mwezi jana, kamera za CCTV zilimnasa mwanaume akinyakua simu ya wajumbe katika kongamano la AfriCities wakiwa katika mkahawa mmoja Kisumu. Lakini kisa cha kutisha zaidi ni katika duka kuu la Jamia Jumatano Mei 25, ambapo genge lenye pikipiki liliwashambulia walinzi.
Hii ni mara tatu kuvunjwa duka na kukatwakatwa masoja hapa. Tunaomba wahusike watusaidie, tuko na shida ya insecurity.
Kamanda wa polisi wa Kisumu Alphonse Kimathi hakutaka kusema nasi kuhusu hali ya usalama. Ouko Kusa, NTV.